Basi asubuhi ya leo naomba kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika neno la Bwana tunaloenda kulipata asubuhi ya leo. Na tunaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi ya 11. Bwana ndiye niliyemkimbilia. Mbona mnaiambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani, mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda huta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yaangalia kope zake za wajaribu wanadamu. Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki. Na mwenye kupenda udhalimu awanyeshee wasio haki mitego, moto wa kiberiti na upepo wa hari, na viwe fungu la kikombe chao. Kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki, wanyofu wa moyo watamwona uso wake. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, mwamba wa wokovu wetu, kimbilio letu na msaada wetu wa karibu, asubuhi ya leo tunalicha na kuliheshimu jina lako, ni kwa maana ni jina kuu. Juu yako, chini yako na kando yako Bwana, hakuna mwingine wa kuheshimiwa kama wewe. Asubuhi ya leo Bwana, tunaenda kutafuta hili jibu. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na kama neno lako tunapata jibu, tunaomba kwamba tutaenda kulipata asubuhi ya leo na utatubariki. Ni asante, ni kwa maana neema yako itatosha, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba hata kuamini. Amen. Basi mtazamaji na ndugu wapendwa, ningetaka kusema Zaburi hii ni ya Daudi na inaitwa wimbo ya udhabiti ama ya kusimama imara. Na mada yake ni kumwamini Mungu, ni kumwamini Mungu hata wakati wa dhiki na shida. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi hii ni ya Daudi na inaitwa wimbo ya udhabiti ama kusimama imara, na mada yake ni kumwamini Mungu hata wakati wa dhiki na shida. Ni picha ya nia ya Daudi wakati marafiki zake walimshauri ili atoroke kutoka kwa ile hofu ya Sauli ambayo ilikuwa yachemuka sana katika maisha yake. Wakati ule walikuja kumshauri, na sababu kulikuwa na ule uwivu wa Sauli, marafiki wakaja kumshauri ili kwamba aweze kutoroka na kujificha. Na hii imenakiliwa katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Nataka nisome Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Samueli wa kwanza chapter 18 and verse 11. Biblia inasema, mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaapa akatoka mbele yake mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu wapendwa, Mungu amenipa leo ya kwamba wakati misingi inatingizika kama wakati wa Daudi, anataka kutufundisha kitu asubuhi hii ya leo. Na sasa hapa najua hapa nikijua vizuri kabisa Zaburi hii ni ya umuhimu katika maisha yetu ya sasa, ya kibinafsi, kama jamii, kipamoja, kanisa na hata taifa. Na maana tuna hakika tunapotazama nyanja mbalimbali za wanadamu kuna hali ya mtetemeko na kutingizika. Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie maeneo kadhaa asubuhi ya leo kabla ya kuangalia maisha yetu. Maishani tunatingizwa, lakini pia tunahitaji kujua kuna vitu za kutingizika na zingine ambazo haziwezi kutingizika. Na hata hivyo nataka tuangalie nyanja tofauti ambazo ni kabla hatujaingia katika maisha yetu. Before we zero in into our lives, nataka tuangalie maeneo tofauti. Na ya kwanza, ukiangalia siasa zetu kuanzia pale White House wa Marekani kufika pale State House Nairobi, kuna hali ya mchafuko na kukosa mpangilio. All the way from White House in America Down to the very White House or State House in Nairobi, there are chaos and disorganization everywhere. Na sasa ufisadi ambao uko katika serikali zetu umefika viwango ambao sasa ni za juu. Sasa hali yetu ya kuendelea ni kama inatingizika. Bwana asifiwe. Waza kuhusu mitetemeko katika siasa ambayo sasa hivi twapitia inayofanana na mahali kwingine katika ulimwengu. Kumbuka somo letu ama topic yetu leo ni kwamba misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa political systems are suffering today and will continue to suffer in the days to come because they are kingdoms of this world. Falme za ulimwengu huu zinatingizika. Ukiangalia mifumo za kiuchumi, mifumo yetu ya kiuchumi na kifedha inatingizwa kuliko pale mbeleni. Uchumi ama hali ya kifedha inatingizika. Leo tunasikia kuhusu mifumo na vitu watu wanafanya ili wawe matajiri haraka. Tunasikia mifumo ambayo imekuja sasa ili kwamba watu wawe matajiri haraka. Hata kuna uwekezaji zingine ambazo hata utaelewa pesa zao wanatoa wapi. Haleluya. Na leo uchumi duniani imetingizika, maana hizo ni mifumo za hapa duniani. Ukiangalia mifumo za kidini, misingi ya imani yetu sasa ni kama imetingizika. The foundation of our faith has been assaulted. Amen. Watu wanaamini neno lakini wanakanusha nguvu za neno katika neno. Hali ya kidunia sasa, hali ya kidunia na kilimwengu tayari inaingia makanisani. Secularism is already entering in our churches today. Hii ina indokezo inaendelea ya kuwa ya nguvu sasa, na ni kwamba uzushi na mafundisho ya bandia inaendelea kuwa ya nguvu siku zetu. Hii ni ndokezo na ishara tu ambayo ya kwamba ulimwengu unaweza kutingizika. Imagine the foundation of our faith has been assaulted. Already secularism is entering in our churches today. Hii ni dokezo na ishara tu ya ulimwengu ambao inaweza kutingizika. Ukiangalia tabia zetu na thamani zetu za kiroho zimetingizika kwa njia mbaya. Kuna maongezeko katika talaka na tabia mbaya ama ngono. Tamati ya mambo haya yote ni kusema mifumo hizi zote zaweza kutingizika. Tukiangalia maisha yetu kwa undani siku ya leo, watumishi wa Mungu, ndugu wapendwa, nguvu za maovu sasa, nguvu za maovu zinatishia usalama na ushwari katika maisha ya watu wa Mungu. Nguvu za maovu zinatishia usalama na ushwari katika maisha ya watu wa Mungu. Hata katika taifa letu siku ya leo tunaishi nyakati za uongo mkuu. Leo tunaishi na tunasikia ya kwamba watu wanasalitiana, watu wanauana, wanafanyana mambo mabaya. Tunaishi nyakati ambapo tumaini la watu ni kama sasa inachelewa, ni kama hakuna kitu kinaenda vizuri. Ni kwamba misingi ikitingizika lazima haya mambo yataonekana. Amen, hallelujah. Hivyo basi, na kuna kilio kikuu. Najua kuna kilio kikuu wapendwa, ndani ya mioyo yenu. Kwa moyo wako unayekaa hapa asubuhi ya leo, najua kuna kilio kikuu katika ndani ya moyo wako kama ya wanafunzi wa Yesu. Na unasema, Bwana mkuu, Bwana mkuu, kama hautatukomboa tutazama. Na asubuhi ya leo tunaweza kujitambulisha na mambo hayo nimeongea. Najua katika moyo kuna kilio kikuu, na ukiangalia hayo maeneo nimeongelea yote, unaweza ukajitambulisha kwa hayo mambo, politically, economically, religiously, socially. Tunaweza kujitambulisha na mambo haya. Sasa unajua unasema sasa nasikia nimetishika. Kuna njia moja, kwa njia moja ama nyingine, na nahisi ni kwamba maisha, niko na uoga, naishi maisha ya uoga, siwezi kustahimili vile nimesalitiwa. Uko pale umekaa unasema huwezi kustahimili vile usaliti ulivyo. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini leo nimekuja na jibu la sababu neno la Mungu linatupatia jibu sasa tunapoendelea. Ni kwa maana misingi inatingizika kuliko pale awali. Amen. Na unasema sasa hapa, na sasa moyo wangu sasa unaungua. Moyo wako najua unaungua.
Umesalitiwa, usaliti umekuwa wa hali ya juu. Sasa uko pale wala ujioni kama unaweza endelea. Dunia sasa ambayo tuko leo ni kama sasa mambo yamebadilika, hakuna kitu kinakuendea vizuri, mambo yameharibika, wale uliowategemea wamekusaliti, marafiki uliowategemea sasa hawakutaki, lakini leo umekuja na hili neno, hata hivyo misingi ikitingizika, Daudi yeye alisema nitamwamini Mungu. I will trust in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Let us trust in the Lord. Wacha sasa tuliokaa hapa asubuhi ya leo tujione kama Daudi na tumekaa. Imagine Daudi ambaye ile mkuki imekosa kumgonga kwa inchi kidogo tu. Ile wivu wa Sauli imechemka sana kinyume na Daudi. Imagine wivu wa Sauli imechemka kinyume na Daudi. Na sasa imefika wakati ameketi, ameshangaa. Marafiki wakaja wakaanza kumshauri, wakamwambia toroka, ukimbilie milimani kama ndege. Wakaja kumshauri, na wakati misingi inatingizika, kutakuwa na sauti ya kawaida ambayo ni potofu ya kukuja kushauri ili ukimbie. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa unasikia umetikisika vibaya sana. Daudi akakaa akatambua kwamba maisha ya huyu mtu yaani lazima nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Naye akasikia ametikisika kabisa, maisha yake yakajawa na woga, akasikia ya kwamba amesalitiwa kwa hali ya juu sana. Tumaini la kufanyika mfalme wa Israeli kwa Daudi ikawa inapotea. Hakuna kitu kilionekana kwake kama kinamwendea vizuri, ingawa alipakwa mafuta na Nabii Samueli. Na katika hali hiyo marafiki zake wakaja kwake wakamwambia, wewe toroka, enda mlimani, inaonekana hakuna kizuri kinakutendekea. Ilikuwa ni sauti ya kawaida ya kumshawishi ambayo ni bandia, ikimwambia toroka, enda milimani, maana ilionekana misingi yake imetingizika, na suluhisho pekee ingekuwa ni kutoroka kwenda kwa mlima. Watu walioamini, nimesema, walikusaliti na sasa unashindwa utaanzia wapi. Tofauti moja nataka ujue ni kwamba wale wanamjua Mungu hata misingi ikitingizika, yeye wao hawaogopi. Tafuta mahali ambapo utakuwa salama. Wakamwambia hivyo, wewe toroka, enda milimani, tafuta mahali ambapo utakuwa salama. Wakati kama huo misingi inatingizika, unapokimbiliana na hatari ambazo haukutarajia maishani, yaani hatari zimekuja haukuzitarajia katika maisha. Sasa mambo yamekubadilika, uko pale umeweka peke yako. Mungu anasema I will trust in the Lord. Praise be the name of the Lord. Wapendwa, nataka nije na ujumbe huu rahisi tu. Misingi ikitingizika, mwenye haki atafanya nini? Huyu mwenye haki atamwamini Mungu. Sasa angalia, wakamwambia enda utafute ushauri. Watu watakwambia wakati misingi imetingizika, enda utafute ushauri kutoka kwa wachawi ama mganga, kwa maana mambo yameharibika. Wakati misingi ya kifamilia imekuja imetingizika, wanakuja na ushauri, wanakuambia enda uamke wewe mke mwingine, eti mambo ni magumu. Hiyo sauti inakwambia acha familia yako, usiache familia yako, usioe mke mwingine, usiende kwa mchawi wala mganga. Trust in the Lord like David. David said, I will trust in the Lord. How could you dare tell me to fly, to flee like the bird? Nitamwamini Mungu. Mnawezaje niambia nitoroke? Nitamwamini Mungu. Hii upenyo imekaa sana. Wewe watakwambia umekaa miaka nyingi. Hii upenyo imekaa sana. Wewe sasa jitafutie njia mwafaka kupitia kwa ombo. Watu wamekaa wakiomba, wanatafuta kazi, hawapati zile kazi, wanaambiwa hiyo ni kama imekaa haifanyiki, hakuna kitu kinakutendekea vizuri. Wanakushauri, wanakuambia ya kwamba enda sasa utafute njia nyingine, enda upeane hongo, usipeana. Hata ni kwamba siku hizi nimekuja kugundua, hata inaonekana siku hizi maombi ni haifanyi kazi. Watu ni kama maombi sasa haifanyi kazi. That is my worry. Lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, maombi yanafanya kazi. Sauti ile ya kawaida ilimshawishi, ikamdanganya, ikamwambia tafuta njia mbadala, toroka kama ndege.
Lakini Daudi alielewa hizo vizuri. Daudi alipotambua hiyo sauti ilikuwa ya kudumisha imani yake kwa Mungu, akafanya maamuzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Inafika wakati mpendwa, unafanya maamuzi yako peke yako. Sauti zitakuja zikushauri wakati mambo yamekuharibikia, wakati mambo yamekaa ni kama hayaonekani ya kwa vizuri kwako, ya hakuna kitu kinaendelea vizuri kwako, lazima ujifanyie pia wewe hata wewe ushauri kama Daudi. Akafanya maamuzi ndani yake, akasema nimetia tumaini langu kwa Bwana. Bwana asifiwe. Daudi anasema nimetia tumaini langu kwa Bwana. Aliangalia marafiki zake akajizungumzia. Inafika wakati sometimes unaangalia marafiki, unajizungumzia mwenyewe, unasema hapana, la hasha, nitafanya maamuzi yangu. Amen. Huyu Mungu ni Mungu mwaminifu, hatatuacha ijapokuwa majaribu yatakuja mengi. Leo hii nataka niwaambie ya kwamba na niwajulishe hivi ya kwamba Mungu yu pamoja nasi, anajua njia zetu, anajua shughuli zetu, anatushughulikia. Yeye ni Mungu ambaye habadiliki na majira wala nyakati. Inabidi tusimame wakati mwingine kama wale vijana wana Shadraka Abednego mfalme alipotengeneza miungu mingine ya kuabudiwa, wao walisema mfalme na ijulikane ya kwamba sisi hatutainamia hiyo miungu wala kuiabudu, na ijulikane tunamjua Mungu tunayemwabudu, basi atatuokoa katika mikono yako na katika tanuru hii ya moto umeweka. Na kama hatatuokoa ni sawa, akituokoa pia ni sawa. Inafika wakati wa kwamba tunakuja mbele za Mungu na kusema ya kwamba tunakujua na tunasema tunamjua wewe tuliyemwamini. Haleluya. Hata kuna wimbo tunaimba hapa kwa kitabu cha Kiswahili, namjua niliyemwamini na kusadiki kwamba weza kulinda kilichowekwa amana kwake Bwana. Bwana Yesu napewa sifa. Akasema nimeamua jambo moja, nitamtumaini Bwana. Enda ukafanya uamuzi katikati ya mitingiziko ambayo inaendelea sasa na mambo maeneo ambayo tumeongelea yanatingizika. Enda ukaseme kama Daudi ya kwamba nitamtumainia Bwana. Akaamua ya kwamba hataondoka kile alichoamini. Ninashangaa siku za leo mtu anapotoshwa na kile ambacho aliamini hiyo miaka yote, kile alifanyia kazi hiyo miaka yote. Yaani misingi ikitingizika, anaanza kutoroka, anaanza kuepa, anaanza kuongopa. Maandiko yamesema ya kwamba Daudi hayo mambo yote yalipomtendekea, hata harufu ya Sauli ilipochemuka, Daudi aliweka ule mkuki kwa nchi kidogo, karibu auliwe, na misingi yake ikaonekana imetingizika. Marafiki wakaja wakamshauri, lakini Daudi amesema nimeamua jambo moja, nitamtumaini Bwana. I will trust in the Lord. Hebu sikia maandiko vile anasema hii Zaburi ya 11. Anasema nitamwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inafika wakati mwingine unasema kama Daudi. Anasema mstari wa kwanza, Bwana ndiye niliyemkimbilia. Mbona mnaambia nafsi yangu kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaopinda uta, wanaitia mishale yao katika upote. Na anasema mstari wa tatu, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Anasema Bwana ambaye Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana anasikiliza maombi yako, anajua mapito unayopitia mpendwa. Usipotoshwe na utoke katika imani yako na ambayo umefanyia kazi miaka yote. Usipotoshwe na mambo ya ulimwengu. Mambo yatakuja mengi, machafuko ni mengi. Nimesema ya kwamba ukiangalia siasa za Kenya, machafuko kila mahali. Ukiangalia mambo ya religious ama dini na imani yetu imetingizika. Hata sasa mambo yameingia kanisani ambayo yapendezi. Secularism is already entering in our churches today. Mambo yanatokea. Na sasa mafundisho bandia yamepata nguvu siku zetu. Nani atasimama na kuyapinga? Daudi anasema ninamjua niliyeamini, nitamwamini Mungu. I will trust in the Lord. I will just trust in the Lord. Praise be the name of the Lord. Basi maandiko yanasema akaamua kwamba hataondoshwa kwa kile alichoamini. Acha nikuambie kitu moja. Njia rahisi ya kupoteza muujiza wako Ni kuondoka na kuacha kile ambacho umeamini wakati huo wote. Amen. Wapendwa, njia rahisi ya kupoteza muujiza wako ni kuondoka wakati shida zimeingia na kutoroka na kuacha kile ulichoamini. Hiyo ndiyo njia rahisi ya kupoteza muujiza wako. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu atakupa neema, akujalie neema na akushughulikie ili kwamba ukaweze kustahimili. Utastahimili kwa imani. Lazima tufanye tuinuke kiwango cha imani, tutastahimili haya majaribu kama Daudi. Misingi imetingizika, ajui akimbilie wapi. Mafuta amemwagiliwa ya kuwa mfalme, tumaini lake la kufanyika mfalme ni kama linapotea sasa, sababu mambo yamechemuka na marafiki ni hawa wale ambao wangemsaidia kwa maombi wamemshauri ya kwamba ondoka. Familia nyingi sasa zimeondolewa katika imani yao, wamekuja sababu kuna issues kidogo, wanapotoshwa, wanaenda kwa waganga. Watu wameanza kudivorce kila siku, talaka zimejaa kotini, watu wanaenda cases za familia, misingi ya familia imetingizika. Unajua, yeye aliamua na akasema hataondoshwa. Na wakati rahisi sana, hebu sikia hii, wakati rahisi sana kuondoka kwa kile ambacho uliwahi kuamini ni wakati wa misingi ikitingizika. Wakati rahisi sana wa kutoka na kuacha kile ambacho ulikuwa umeamini huo muda wote ni wakati misingi inatingizika. Lakini Daudi anasema, I will trust in the Lord. Just let us trust in the Lord. He is faithful. Yeye maandiko yanasema ni yeye jana, leo na hata milele, habadiliki na majira wala nyakati. Ni Mungu anaenda kukushughulikia. Hata misingi ikiharibika, anaona, atakupa nafasi, atakupa neema yake itakutosha na atakusaidia. Bwana Yesu na apewe sifa. Naona sasa, niliona hapo juzi wakati wa uchaguzi mambo yalikuwa mazito sana. Hata watu walikuwa wanaona, sababu walikuwa wanaona ni after election mambo yatakuwa mabaya. Lakini kanisa ilikuwa imeomba na tulijua watu wameomba na kutakuwa sawa. Na nimeshukuru Mungu sababu misingi ya Kenya wakati ule haikutingizika, sababu kulikuwa kuzuri na mambo yalienda salama. Ndugu wapendwa, asubuhi ya leo tujipe nguvu katika Bwana, tusimame imara, tusimame na Mungu. Mungu huyu ni mwaminifu. Hii upenyo yako ni kama imekaa, umekaa kaa, uliapply kazi mahali, sasa hiyo penyo ni kama iendi. Usijaribu kwenda kukonzoti waganga, usipeane hongo, ngojea wakati wa Mungu utafika. Na wakati wa Mungu utafika, utashangaa. Ninasikia sasa kuna mifumo zimetokea za kutafuta mali. Watu wanawezeka, hata huwezi kuelezea hii mali wametoa wapi. Wanaingia katika mambo, wanaanza kufanya mautajiri ya haraka haraka. Lakini wacha nikujulishe ya kwamba siku moja utalipia. Kama kile uko nacho ulipata kwa njia ya hongo, ama ukainamia miungu mingine ukakipata, ukaenda na ukaiabudu, basi najulikane siku moja utakuja kulipia. Amen. Bwana Yesu na apewe sifa. Wakati rahisi ndio huo sasa. Wakati misingi inatingizika ndio wakati rahisi wako. Usiposimama imara, utaondoshwa katika ile imani. Kile ulichokiamini utatolewa pale. Kile ulichoamini miaka yote utakiacha na utakuwa umefanya kazi bure, kazi ambayo ni mbaya. Inabidi tusimame wapendwa, kama Daudi. Daudi anasema mambo yamebadilika, nimesikiliza hiyo sauti yao, hiyo sauti duni, hiyo ni sauti ambayo ni ya kunishawishi ili kwamba niweze kutoroka, sababu walijua wakimletea hiyo habari na walikuwa wamechunguza, wakajua ya kwamba wivu wa Sauli umechemuka na Daudi anatafutwa ili aweze kumalizwa. Basi wakamwambia, rafiki yetu, tafadhali unalindwa, unatakikana, unatafutwa, wewe toroka ukimbie mlimani ukajificha pale. Lakini anawaambia, mnawezaje iambia nafsi yao? Hebu sikia. Anawaambia, Bwana ndiye niliyemkimbilia. Bwana, mnawaambia nafsi yangu kimbia kama ndege mlimani kwenu. Ndugu, nakuuliza na naomba nikuulize hivi, mama, ninakuuliza hivi, mbona hii familia Mungu ndiye alikupea? Changamoto hii ni ya muda tu. Mbona umetoroka umeiacha familia ambayo Mungu alikupea? Mbona mwanaume umeacha familia yako wakati misingi imetingizika? Unajua kuwa mwanaume, kuwa na familia, let me say this, fatherhood is a privilege and honor from the Lord. Umepewa jukumu na Mungu amekupea hiyo nafasi na akakupa kuwa baba wa familia hiyo.
Mbona wakati misingi imetingizika umeiacha? Usiache kama Daudi, usikimbie milimani kama ndege. Daudi alisema, mbona mnaiambia nafsi yangu toroka uende? Watu wanakuambia haujapata promotion mahali unafanya kazi, haujapandishwa, haujakuwa supervisor mahali, usitoroke, bado simama na Mungu. Wanakuja na hiyo sauti itakuwa ya kawaida kila siku. Na by the way, wakati uko na shida, watu watakuja wakushauri, watu wataleta mambo mengi, wakwambia ya kwamba toroka, mara fanya hivi, sababu unaona unaumia. Wewe sikiliza, kama ndio umefanya uamuzi wako peke yako, useme sitatoroka, sitaacha kile nilichoamini huo muda wote, hiyo miaka yote nilitembea na Mungu, nilianza na Mungu, hata wakati kama huu, kama ni kuisha niishe na Mungu. Hebu ambao tuanguke upande wa Mungu, kama ni kuanguka tuanguke upande wa Mungu. Mungu akiwa upande wetu tusiogope, tunaye Mungu mkuu. Bwana asifiwe. Hata wakati kunaonekana hakuna kitu kinakuendelea vizuri, simama na Mungu kama Daudi. Mbona mnaiambia nafsi yangu kimbia kama ndege mlimani? How could you dare tell me to flee like bird? Unawezaje iambia nafsi yangu nitoroke? Mbona mnanishawishi niende? Akaamua peke yake akasema, jambo moja nimeamua sasa, nitamwamini Mungu. I will trust in the Lord. Na basi alimwamini Mungu, mambo yake ikawa shwari, mambo yakawa sawa. Angalia ulimwengu wa leo. Sasa kila maeneo, kila mahali kuna shida, kuna michafuko, mambo yanaendelea vibaya. Sasa siasa zetu zimekuwa affected vibaya sana. Watu wanapigana, uchumi zimeharibika, hata watu sasa wameanza kufanya mambo zingine watafute pesa. Watu wameingia katika mambo ambayo hayafai. Naye Mungu anauliza, ni nani atakayesimama na kuleta ujumbe katika kizazi hiki ambapo mafundisho bandia yamepata nguvu sana. By the way, siku hizi watu wanakimbilia mahali kuna ile miujiza. Wanakimbia sababu wanafurika pale, lakini wanakaa na nguvu za neno. Kama unataka miujiza, miujiza iko na Yesu, haiko na watu. Bwana asifiwe. Ni sawa, hiyo penye imekaa na ulikuwa unataka imekaa, ulitarajia mambo yafanyike hivi mwaka huu, imeshindikana. Endelea kuamini Mungu. Kila jambo kuna wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akafanya maamuzi ndani ya moyo wake. Ninajua wapendwa ambao tumekaa hapa siku ya leo, kuna kilio kikuu ndani ya mioyo yetu. Imefika wakati kama wanafunzi wa Yesu wanamulilia, Bwana Mwokozi, usipotuokoa tazama. Najua kwamba hapa wengine wamekaa hapa, familia zao ziko na kilio. Yaani kila kitu kwao kinaonekana ni kibaya. Na imefika wakati moyo wako una vidonda, moyo wako unaungua, unainua sauti kusema usipotuokoa Bwana mtazama. Imefika wakati kisima ulichotegemea sasa kimekauka kama Elijah, lakini Mungu ako na option nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatatuacha tupungukiwe. Mungu hatatuacha. Inafika wakati sometimes Mungu anaachilia vitu sababu anajua ameachilia kwa nani. Hayo mapito unayopitia, by the way, Mungu anakutengeneza sababu kuna mahali atakutumia. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupitisha kwa hizo mitihani sababu atakutumia baadaye. Mara nyingi majaribu yanapokuja, mambo mazito yanapokukupata, mara nyingi tuna tend kutoka katika ule msimamo, lakini hebu simama na utafute Mungu unataka nini katika majaribu haya. Anataka siku moja atakutumia, siku moja tu atakuja kutumia mahali. Hivyo basi unaweza kustahimili na kusimama kidete na kusema ya kwamba itawezekana na inawezekana nikiwa na Mungu. Wapendwa, tumwamini Mungu. Sasa biashara zetu tunataka kuanzisha ni kama zilishindikana, tuamini Mungu. Ni kama familia kuna kilio kikuu, tuamini Mungu. Hata kanisani mambo yamebadilika, wapendwa, tuamini Mungu. Kunapatikana jibu hata katika maombi. There is answer in prayers. Tukiomba kwa imani, Mungu anajibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tunaishi nyakati ambapo tumaini la watu sasa ni kama inachelewa. Ni kama inachelewa sasa tumaini. Kuna kitu ulikusudia lakini ni kama inachelewa, haijachelewa. Mungu Wake. Na wakati misingi imetingizika, lazima tusimame. Hebu niwakumbushe haya mambo ambayo sasa ni mambo manne ama niseme matano. Tunatingizika kisiasa, kiuchumi, kiroho, kidini na hata kijumuiya. Tunatingizwa sana kupita pale awali siku hizi. Tusimame na Bwana. Huyu Mungu ni mwaminifu na atakuwa pamoja nasi. Ukiangalia kila pande kuna giza. Mungu anakuambia usibanduke, usiondoke pale, simama kidete, simama imara, wewe ni shujaa. Daudi aliposimama, alipojirudia, akajua ya kwamba kumbe sauti ambayo nilisikia ilinishawishi ili kwamba niweze kutoroka. Sitatoroka, sitaenda mlimani, nitamtumainia Bwana. Ukimtumainia Bwana basi amesema kama misingi imeharibika ataitengeneza tena. Atakupa furaha katika moyo wako. Wacha kulia, machozi sio suluhu ya matatizo yako. Wakati misingi imelia, imetingizika, watu mara nyingi huanza kulia, lakini hiyo sio suluhu ya matatizo yako. Tumtumainie Bwana, ndugu wapendwa. Haleluya. Hebu tuone Daudi vile maisha yake yalikuwa. Daudi sasa amechaguliwa, mafuta iko juu yake ya kufanyika mfalme wa Israeli, misingi imetingizika. Naye Sauli ni huyu amechemuka sana, na wivu wake umechemuka kiwango cha hali ya juu, anamtafuta. By the way, wengi wanaokaa hapa, najua these psalms are very applicable in our today's life. Wengi wako katika hali kama hiyo Daudi sasa, hawajui wafanye nini. Wanangojea na ushauri kutoka kwa watu, wanashauriwa, wanaambiwa waondoke, wanaambiwa kimbia, wanaambiwa enda kwa mganga, huo ndio hatari, wanaambiwa tena hiyo familia, mara mke wako uko hivi, usitoke pale. Kwa hiyo mke ambaye mmekaa naye miaka nyingi, mkapata watoto, sasa misingi imetingizika, mwaminini Mungu. Hapa duniani falme za ulimwengu huu zinatingizika. Kingdoms of this world are shakeable. Lakini kuna neno la kinabii nasema kuna zingine hazitingiziki. Hii misingi ikitingizika, mwenye haki atafanya nini? Atamwamini Mungu. Sema atamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikitingizika misingi, huyu mwenye haki atamwamini Mungu. Ni vizuri wapendwa, tukae tukiwa wenye haki mbele za Mungu, ili kwamba misingi ikitingizika, mambo yakituendea vibaya, tumwamini Mungu. Na wakati kama unaye Mungu anayeangalia akiwa katika kiti chake cha enzi, atakuona na atajua kwamba umesimama imara, na atakuwa Mungu pamoja nawe. Usibanduke, simama kidete, simama imara ndugu mpendwa, ni kwa maana Mungu akiwa mbinguni anakuona. Kuna wengine walichangia kwamba misingi yako itingizike. Mahali unafanya kazi kuna watu wamepeleka fitina ili kwamba uachishwe kazi. Hebu ujiulize maswali haya. How many times wewe umejaribu kufanya mwenzako kazi yake iishe? Ni wakati mwingine umesababisha watu walio machozi, umetingiza misingi yao ya kuishi. How many souls have you sacrificed in the darkness, in the name of sacrifice? Yaani watu wangapi umepeana uhai wao ukisema watoa kafara ndio upate mali, ukatingiza misingi ya familia hiyo, wakaachwa na baba zao, wakaachwa na mama yao, mambo yakaharibika, ukasababisha misingi yao ikatingizika. Mungu, God was very much aware of your evil deeds. He knew everything. Na alikupa nafasi ili kwamba uweze kutubu, na hakuna dalili hata ya kutubu na kusema Bwana nisamehe. Mungu anakuona. Payday, siku ya malipo yako inakuja. Kile ulichopanda utakivuna, mpendwa. Kile ulichopanda utavuna. Uliwafanya walie, siku moja utalia. Uliwafanya wafurahie, siku moja utafurahia. Uliingia katika huduma, ukaenda hata siku hizi kumeinuka watu hawaheshimu viongozi, hawaheshimu wachungaji, hawaheshimu Mungu. Kile unajitafutia na familia yako kitakuwa kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia tabia zetu na Zetu za kiroho zimetingizika kwa njia mbaya sana. Nimesema kuna ongezeko katika talaka na tabia mbaya zinaendelea. Unasikia watu wamefanya rape, mambo yanaendelea vibaya. Mungu na atusaidie ili kwamba neema yake itutoshe. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Bwana na alibariki neno lake. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu, ni kwa maana wewe ni Mungu, kando yako hakuna mwingine. Tumelipata jibu ya kwamba hata misingi ikiharibika tukutumainie. Daudi ilifika wakati misingi ikaharibika na akakutumainia na akapata jibu. Hebu ukawe Mungu pamoja nasi, watumishi wako ambao wamekaa hapa Bwana, wanapitia mambo mazito, misingi yao ni kama imetingizwa. Neema yako Bwana ikawatoshe, ukawape kusimama na kutambua ya kwamba wamesimama nawe miaka mingi, na sababu kumeingia changamoto, wasijaribu kuondoa katika misingi ambayo walisimama, kazi ambayo walifanya kwa miaka mingi wasiiache, ni kwa sababu ya mtingiziko. Neema yako Bwana itutoshe na utubariki na utuinue, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen.